Ni maumivu makubwa yasiyokuwa na kifani. Ni maumivu kwa upande wa mashabiki wa Arsenal na ni maumivu pia kwa benchi la ufundi, lakini pia ni maumivu makubwa kwa uongozi wa timu ya Arsenal. Na hii ni baada ya kupoteza ubingwa katika msimu huu. Ndoto ya Arsenal ilikuwa ni kutoa ubingwa katika msimu huu, lakini hatimaye ndoto yao imepotea. Timu ya Arsenal imeweza kushinda jumla ya michezo 16 katika msimu huu na imetoka sare michezo 6 na imepoteza jumla ya michezo 8, huku mpinzani wake ambaye ameweza kutoa ubingwa mpaka sasa Manchester City, yeye ametoka sare jumla ya michezo 4 tu na ameshinda jumla ya michezo 25, lakini Manchester City pia amepoteza michezo 3 tu na hatimaye yeye ndo ameweza kutoa ubingwa katika msimu huu. Watu wengi na hasa mashabiki wa klabu ya Arsenal wamekuwa wakitamani sana kuweza kufahamu sababu ni nini zilizopelekea Arsenal kuweza kupoteza ubingwa katika msimu huu, na wakati yeye ndio alikuwa ametangulia kabisa kileleni kuwa na pointi nyingi, lakini hatimaye badala ya kutoa ubingwa ametoa maumivu makubwa tena makubwa mbele ya Manchester City katika msimu huu. Sababu zipo nyingi sana ambazo zimeweza kupelekea timu hii ya Arsenal kuweza kupoteza ubingwa, lakini tu nikukumbushe kuwa hii ni Sam Media Online TV. Kabla sijakujuza sababu zote zilizopelekea klabu ya Arsenal kuweza kupoteza ubingwa katika msimu huu, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani nikiwa namaanisha uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Lakini nami sitaki kuchosha wala kupotezea muda wako, lakini habari kubwa tuko na usiku leo kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na klabu ya Arsenal kuweza kupoteza ubingwa katika msimu huu. Lakini sababu kubwa tunahitaji kuzitaja sababu kubwa zilizopelekea klabu hii kuweza kupoteza ubingwa katika msimu huu. Na kama nilivyosema, sababu zipo nyingi ambazo zimeweza kupelekea timu ya Arsenal kuweza kupoteza ubingwa katika msimu huu. Na sababu kubwa na ya kwanza kuliko zote ni kuhusiana na beki kabisa bora kutokea katika klabu ya Arsenal, William Saliba, ambaye huyu alikuwa ni beki mzuri, lakini sasa yeye alipata majeraha. Na ni baada ya kupata majeraha tu timu ya Arsenal tayari ikaanza kuyumba yumba, yani ikawa inapoteza michezo mingi, inatoka sare, lakini pia ikawa inapoteza. Ni baada ya kumpoteza kabisa beki wao mzuri William Saliba. Huyu aliweza kupata majeraha makubwa, mpaka sasa majeraha yake bado ni makubwa na bado hajarejea katika hali yake nzuri ya kiafya, na ndio maana timu ya Arsenal imeweza kupoteza ubingwa. Na Arsenal wamefanya uzembe mkubwa, hawana beki mwingine wa akiba bora kama huyu William Saliba, na ndio maana Arsenal wameweza kupata wakati mgumu sana wa kuweza kutoa ubingwa katika msimu huu, na hatimaye imepelekea wao wakaweza kupoteza kabisa ubingwa katika msimu huu, na ubingwa huo hatimaye wakaweza kutoa Manchester City. Timu ya Arsenal pia upana wake wa kikosi ina upana mdogo kabisa wa kikosi chake. Kikosi chake ni kidogo, hakina ubora mkubwa kama wa Manchester City. Ukilinganisha Manchester City, wachezaji wake wote karibia viwango vyao vinakaribiana na vinafanana, na ndio maana ukiona wakiwa wanacheza mpira, yani wao wana spidi muda wote. Lakini ukiangalia upande wa Arsenal, kikosi chao hakina upana mkubwa, yani wachezaji wao uwezo wao umetofautiana na viwango vyao sio bora sana kama Manchester City. Manchester City kikosi chao kiko vizuri na kina upana mkubwa, tofauti na Arsenal kikosi chao kina upana mdogo, yani uwezo wao sio mkubwa sana, na ukilinganisha ni baada ya kumpoteza tu huyu beki bora kabisa William Saliba, na hapo ndo kabisa yani timu ya Arsenal ikaanza kuyumba yumba sana.
Kwa hiyo upana wa kikosi cha Arsenal ni finyu kabisa, hakina ubora mkubwa kikosi cha Arsenal. Kwa hiyo Arsenal wana kazi kubwa, inabidi wafanye usajili wa kutosha ili kuweza kurekebisha timu yao ndio iweze kutoa ubingwa. Lakini tatizo lingine, wachezaji wa timu ya Arsenal wana pressure, yani wakiwa wanacheza mpira wanaonekana kuwa na pressure kubwa, yani hawaamini kama mchezo wanaokuwa wanaucheza, hawaamini kama watashinda. Na ndio maana tuliona katika mechi ya Arsenal dhidi ya Manchester City walikuwa na pressure kubwa kabisa wachezaji wa Arsenal, yani walikuwa hawaamini kama watashinda. Ndio maana hii ni sababu kubwa inayopelekea na iliyopelekea Arsenal kuweza kupoteza ubingwa kabisa katika msimu huu. Na ndio maana siku baada ya Manchester City na walipocheza na Arsenal, tuliona kabisa Manchester City wakiwa nyumbani kwao walishinda magoli mengi, huku Arsenal yakishinda goli moja tu. Walikuwa na pressure kubwa, yani walikuwa hawaamini kama wanaweza wakashinda. Lakini pia kocha wa Arsenal ana mfumo mmoja tu, yani yeye hawezi kubadilisha mifumo yake, yani mfumo wake ni mmoja tu wa moja kwa moja. Kocha Mikel Arteta. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta ana mfumo mmoja tu. Hilo ndo kosa kubwa kwa upande wa Mikel Arteta, kocha wa Arsenal. Mfumo wake ni mmoja, na ndio maana anapata shida kubwa ya kuweza kushinda ukitofautisha na kocha wa Manchester City. Kocha Guardiola ana uwezo mkubwa wa kufikiria na wa kuweza kuamua mechi kwamba leo anahitaji kushinda au anahitaji kufanya nini. Yani yeye ana uwezo mkubwa Guardiola, yani uwezo wake ni mkubwa, na pia timu yake ni kikosi chake ni kikubwa sana, yani wachezaji wote wa Manchester City viwango vyao vinakaribiana. Kwa hiyo anaweza kaanza na kikosi hiki na akabadilisha akaingiza na kikosi hiki, lakini bado akatoa ubingwa. Lakini pia bila kumsahau Haaland ambaye kiwango chake kimezidi kuwa bora siku hadi siku, naye yuko vizuri sana katika upande wa Manchester City. Manchester City wao mpaka sasa wana mabeki wao watano, ambapo kwamba hata beki mmoja tu akipata injury basi atacheza mtu mwingine pia. Kwa hiyo kikosi cha Manchester City ni kikubwa tofauti na ukilinganisha na kikosi cha Arsenal. Hizi ni sababu kubwa ambazo zimeweza kupelekea sana Arsenal kuweza kupoteza ubingwa katika msimu huu. Arsenal ili arudi katika hali yake ya kutoa ubingwa inabidi ajipange kweli kweli, ajipange sana mpaka mechi inaenda kuisha, yani mpaka kumlazi, mpaka Manchester City wanaenda kutoa ubingwa. Arsenal ameshinda michezo 16 tu na ametoka sare michezo 6 na amepoteza michezo 8. Yaani tunaona kwamba ni jinsi gani ameweza kupoteza michezo mingi, michezo 8 ni michezo mingi, lakini kutoka sare michezo 6 ni kosa kubwa. Ameshinda michezo 16 tu, huku mpinzani wake Manchester City yeye akiwa amepoteza michezo mitatu tu na ametoka sare michezo 4 na ameshinda michezo 23. Tunaona kwamba timu hii ni jinsi gani ina kiwango kizuri, lakini sasa Arsenal wao wameweza kupoteza ubingwa na hatimaye ubingwa huu wameweza kuutwaa Manchester City. Hayo ni makosa makubwa ambayo yapo katika upande wa klabu ya Arsenal na imepelekea maumivu makubwa na majonzi makubwa kwa upande wa mashabiki wa Arsenal kuweza kupoteza ubingwa katika msimu huu na hatimaye ubingwa wameweza kuutwaa Manchester City. Arsenal ili aweze kurudi katika hali yake ya kuweza kutoa ubingwa inabidi afanye kazi kubwa ya kuweza kufanya usajili wa kutosha, awe na mabeki angalau kuanzia hata watatu, ili hata mmoja akipata injury basi awepo mwingine ambaye ataweza kukaa katika ile nafasi na kikosi kiweze kuendelea vizuri. Ni maumivu makubwa kupoteza ubingwa, na wakati wao walikuwa wametangulia kuwa na pointi nyingi dhidi ya Manchester City, lakini hatimaye wameshushwa na Manchester City akaweza kutoa ubingwa. Kosa kubwa sana kwa Arsenal ni kutokusajili wachezaji wa kutosha na wenye viwango vikubwa. Kwa hiyo timu ya Arsenal ili iweze kutoa ubingwa inabidi ifanye usajili wa kutosha, hapo ndipo itaweza kutoa ubingwa. Lakini bila kufanya hivyo, kutoa ubingwa kwa Arsenal itakuwa ni ndoto na itaendelea kuwa maumivu makubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Arsenal.
Niliyokuandalia makala hii inaitwa Sam Media. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube huu, lakini pia unaweza ukatuma komenti zako hapo nasi kuhusiana na makosa uliyofanya Arsenal, lakini nasi pia tutakujibu. Na nikusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Lakini ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.